Faida zingine ambazo ni kama kuna mashabiki wa Simba pamoja na Yanga, hauoni hii kama italeta mtafaruku baadaye mnapocheza, mnapokutana wenyewe kwa wenyewe?
Unajua, swala la kimichezo linahitaji elimu ya kutosha sana, kwamba michezo sio uadui, michezo ni furaha, michezo ni ajira, lakini imekwenda mbali zaidi, michezo ni afya. Unapokuwa na michezo, basi unatengeneza afya, ndio unaweza kupata ajira, ndio unaweza kupata furaha ukiwa na afya njema. Sasa ajira hii, michezo hii na furaha hii, hii ni fursa, ni lazima tujumuike kwa pamoja. Sasa tukaona sisi kama wana mashabiki na wanachama na wapenzi wa vilabu mbalimbali, hususan mimi ni mpenzi wa Yanga, lakini pia ni mwanachama, lakini na mpenzi wa Simba, lakini pia ni mwanachama, lakini pia na mpenzi wa Azam, lakini pia ni mwanachama. Sisi tukaona sasa hivi timu zetu sasa hivi ipo katika ushindani mkubwa sana, kwa maana ndani ya ligi, lakini nje ya ligi watu watafuta nafasi ya kwenda kucheza mashindano ya CAF, maana yake ya klabu bingwa. Sasa ni lazima sisi tutengeneze kwanza kwamba kitu gani ambacho tunaweza kuwa support katika timu zetu hizi. Kwa mfano kama Azam mwaka jana amerudi katika raundi ya pili, yani maana yake katika raundi ya pili tu ametoka. Ili yote tunamwaminisha kwamba sasa Azam tuko nyuma yako, mambo kama ufanyi vizuri, maana yake unatukwaza watu wengi. Tunaamini kabisa kwa kupitia sisi Azam Sports Club, Azam FC itafanya vizuri kwa sababu inaona kuna mashabiki, kuna wapenzi, lakini kuna wanachama wake wanahitaji matokeo kutoka kwa Azam FC. Kwa hayo, kwa kupitia tawi hili jumuishi tunahakikishia kabisa kwamba tutaiunga mkono Azam, lakini pia tutaiunga mkono timu yoyote Simba, tutaiunga mkono Yanga pale endapo inacheza timu, tunacheza mechi za kimataifa na si mechi za ndani. Ndio malengo la tawi jumuishi.
Mikakati yenu mikuu ni ipi?
Mikakati yetu mikuu katika tawi jumuishi ni kuhakikisha kwanza kumuunga mkono mama katika kusapoti timu za taifa. Alipo mama na sisi tupo, ni lazima tumuenzi kama mama anavyoienzi timu ya taifa, kwamba kila goli moja ananunua shilingi milioni 5. Na sisi kama wananchi, kama wapenzi wa mpira na wapenzi wa michezo, ni lazima tumuenzi Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutengeneza kitu chombo kimoja ambacho kitatupeleka mbele katika kuhakikisha kuipeleka michezo mbele bila kuleta ubaguzi ndani ya hii michezo yetu Tanzania.
Kama wewe ni shabiki wa Yanga, je, ikitokea Simba anacheza mashindano ya kimataifa na akapoteza mechi, uko tayari kwenda kumshangilia kwanza Simba akiwa anacheza mechi za kimataifa?
Unajua, kwanza katika michezo ya kimataifa, kwanza watu tunaombeana dua wote tufike mbali. Sisi hatuna akili mbaya katika kuhakikisha kwamba Simba inacheza na Waarabu alafu mimi shabiki wa Yanga ni wapende Waarabu, kwa sababu hata Waarabu wakishinda ushindi ule urudi nyumbani. Lakini sasa hivi sisi tuna mwingiliano wa kutosha sana. Mimi naweza kuwa Yanga lakini mke wangu akawa Simba. Ule ushindi wa Simba unarudi ndani ya nyumba yangu mimi. Kwa hiyo siwezi nikamkwaza mke wangu. Simba kama inashinda michezo yake ya kimataifa, mimi binafsi ni lazima nikakae sehemu nifurahie kwanza, nijue kwamba ushindi ule hata kama ukunihusu mimi binafsi, lakini umemhusu mke wangu na furaha ya mke wangu ndio yangu mimi hiyo. Kwa hiyo ni lazima nimuunge mkono Simba Sports Club.
Na akifungwa, lakini huoni kama unaenda kuchekea chooni?
Kufungwa siwezi kuchekea chooni kwa sababu nimesema ushindi wa Simba ni furaha ya mke wangu. Sasa ni ushindi wa kwangu na furaha ya mke wangu ndio furaha yangu mimi, ni lazima nimuunge mkono kwa namna ya Yanga, Simba na Yanga kuna mwingiliano. Kama umemkosa mtoto unampata baba, umempata baba unampata shemeji, lakini lazima watu nyinyi mtagusana kwa namna yoyote ile.
Lakini kukelana si ipo?
Ni lazima tukelane, kwa sababu kukelana inaleta changamoto ya matokeo, yani ya kufanya vizuri. Unapomkera mtu anafanya jitihada ya kufanya vizuri, anakuwa hakubali kwa sababu kuna mtu anamkwaza, ni lazima afanye vizuri ili katika kuhakikisha. Sasa ile ni changamoto ya kiutendaji, maana yake kukwazana wale, kila mmoja anatakiwa afanye vizuri katika mashindano yake.
Tumeshuhudia kampeni ya tawi jumuishi ikiwa na zaidi ya mwezi wa tatu sasa hivi. Mpaka sasa hivi mna wanachama wangapi ambao wamejoin kwenye tawi jumuishi?
Mpaka sasa hivi wanachama ambaye waliosajili kikamilifu kabisa, ambaye namba zao za simu, majina yao na saini zao, na wakakubali katika michango yote mbalimbali na kujitoa katika hamasa na ushangiliaji, kuna wanachama 289 mpaka sasa hivi tunaenda nao.
200?
289, kike na waume hao, mume na mke.
Miongoni mwa hao 289 mmeopoa kwenye tawi la Simba pamoja na Yanga?
Tumeopoa katika matawi mbalimbali, si tawi la Simba tu pamoja na Yanga. Tumeopoa katika tawi la Yanga, tumeopoa kwenye timu la kwenye tawi la Simba, tumeopoa kwenye Azam na mashabiki wengine ambao wajitambulisha timu zao, lakini wapo mashabiki ambao wasiokuwa na timu, lakini na wale ambao walikuwa hawajui maana ya michezo ni nini, tunawapa elimu na tunawaelimisha kwamba michezo maana yake ni furaha, lakini michezo maana yake ni ajira, michezo maana yake ni afya. Tuwe pamoja, tutengeneze uhusiano wetu na tuwe wamoja katika Tanzania hii katika michezo.
Wewe ni miongoni mwa wanachama wa tawi la Wakali wa Mzinga?
Mimi ni miongoni mwa wanachama wa Wakali Mzinga na ni mwanzilishi katika wanachama wa Wakali wa Mzinga, lakini pia nimetokana na tawi anzilishi Mzinga Kongowe, na hao Mzinga Kongowe Yanga African Sports wapo katika tawi jumuishi na wanatoa mchango mkubwa sana.
Mpaka sasa hivi umepata wanachama wangapi kutoka wakali wa Mzinga?
Mpaka sasa hivi wanachama kutoka idadi ya wakali wa Mzinga bado hawajakuwa wengi, lakini wapo, ikiwemo mimi mwenyewe, na wapo waliotiania mbalimbali, wanasema hebu tuone kwanza na sisi tuweze kuingia, lakini nawahakikishia kabisa jambo litakuja linakwenda kuwa kubwa na nzuri, na litakuwa kilele chake kitafanyika hapa hapa Mzinga Kongowe katika viwanja vya shule ya msingi Mzinga.
Mpaka sasa hivi kuna watu bado wako Tomaso wanasubiri waone.
Mpaka sasa hivi watu wanahitaji elimu ya kutosha, huwezi kuwamaliza watu wote kwa wakati mmoja. Kama tu Yanga na Simba bado wana wanachama nao wanakwenda, itakuwa tawi jumuishi bwana. Tawi jumuishi limeanza kwa wakati, lakini tunashukuru tangu tunaanza tawi jumuishi tumesajili watu wengi, lakini nikuhakikishie kabisa tawi jumuishi lina watu wakubwa na wenye heshima, ambao wenye shughuli zao, wenye kazi zao serikalini, wenye heshima zao na wenye mamlaka yao ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tawi jumuishi kwa kuwa tuna sapoti kazi ya mama mlezi wa tawi jumuishi hili ni mama mwenyewe Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio ambaye yeye atatulea na amekubali kutulea kupitia michezo kuhakikisha kwamba tawi jumuishi kuisapoti timu ya taifa. Yeye amesema atatupa ushirikiano wa kutosha kweli kweli.
Turudi kwenye timu yako, tumeshuhudia ikipata matokeo ya kusuasua mechi na JKT Tanzania, lakini wamekuja kushinda goli 6, lakini tunasema wamekutana kama na mpapai hivi.
Kwanza nikuhakikishie kabisa katika raundi hii ya pili hakuna timu yoyote itamaliza kwa raundi zote ikawa imetoa matokeo mazuri kati ya Yanga na Simba na Azam, lakini pia na Singida. Ni lazima katika mechi nyingine itasuasua na mechi nyingine itafanya vizuri, lakini unaizungumzia Yanga ambaye timu bora Afrika, unaizungumzia timu bora Afrika, lakini pia unaizungumzia timu ambaye inatetea ubingwa wake, unaizungumzia timu ambaye top scorer ilitoa msimu wa mwaka jana.
Ubora upi ambao unaozungumzia Afrika ikiwa mashindano ya klabu bingwa mmetolewa?
Huo ubora wa klabu bingwa tunasema ubora huo unakuja mwaka ujao, lakini ubora tunaozungumzia sisi ni mwaka ambaye tayari imeshatoa shirika la mpira nani Afrika.
Lengo lenu lilikuwa kwenda hatua inayofuata, mmetolewa mapema tu.
Yaani ni matokeo yanakuja kwa wakati wote. Kutolewa Yanga mapema si kwa maana Yanga si ni dhaifu. Yanga ina ubora na inafanya vizuri katika mashindano yake ya ligi kuu.